Bwana, hongera kwa kile ambacho umekifanya weekend hii hapa, ilikuwa noma sana. Nilikuja pale by the way, nimeona ile maandalizi yake ilikuwa noma kabisa, kime happen, watu wanakupenda sana.
Yeah. Yes. Yeah.
Bad luck ni kwamba nimeona taarifa ya mwanadada mmoja ambaye alikuwa anakuja kwenye show yako, nikaambiwa alipata ajali mzee wangu.
Ile bana, zile taarifa kumbe zilikuwa sio za kweli.
Oh.
Zilikuwa sio za kweli na nadhani walinipigia ndugu zake na kuniambia hawakuwa wanakuja kule. Ila yule rafiki yake, baadhi ya rafiki zake ambazo walinipa taarifa ndo walikuwa wamekosea jinsi ya kunipa mimi taarifa. Lakini hakuwa anakuja kwangu.
So yupo hai?
No, amefariki lakini hakuwa
Yupo hai.
Amefariki lakini hakuwa anakuja kwenye show.
anakuja kwenye show. Yeah.
Ah, okay.
Nimeona by the way ulikuwa upo tayari. So utaenda au utaenda kwa sababu niliona umesema
Nitaenda kwa sababu ni binadamu, unajua zile, alafu nimejisikia kama kahuzuni fulani, mwanadada kama yule bado. Unajua kifo sio kitu ambacho mtu yote ukikisikia kinahuzunisha, au sio bwana?
Si ndio rafiki yangu?
Okay.
So ukiwa kama binadamu ambao unajua ubinadamu, lazima unaweza kuhusika kwa jambo moja au lingine.
So kitu gani ambacho kinakuogopesha sana kwenye maisha yako?
Ya bwana.
Mimi kitu ambacho kinaniogopesha kwa maisha yangu kama kuiongopea nafsi yangu, yani unajua ile unaishi pengine labda una kitu unaona kabisa hichi ninachokifanya kwa ujamaa hichi pengine si sawa, alafu ukione sawa tu, au yani naogopa kesho yangu, yani mimi ndo maana kuogopa nafsi yasi.
Okay.
Natamani kujua kwanza mshikaji wenu yuko wapi Poshi, mbona simuoni?
Yuko njiani.
Oya, mimi nataka tuende direct kwenye point kwa kile ambacho kimeendelea. Nimeona clip nyingi sana, nimeona umefanya interview, nimeona stories zimekuwa nyingi sana mtandaoni, nimeona pia Baba Levo ameandika kupitia Insta story yake na kusema kwamba wewe ndo umeonyesha ule msemo wa tenda wema nenda zako, au vipi bwana? Nimeona ameandika kwamba mdogo wangu Chino, wewe ndio unadhihirisha ule msemo wa tenda wema nenda zako. Yaani wewe ni wa kumgeuka Marioo, kakutoa, kakulea, kakupa njia, leo unamtukana.
Siwezi tena, sitamani tena kuongelea hivyo vitu kwa sababu siku ile nilichokiongea kilikuwa ni real, alafu ni kitu ambacho kweli sikukipenda. Unajua sikupenda kuishi na kitu moyoni, hasa kwa mtu wangu wa karibu kama vile ndugu yangu kabisa, au sio bwana?
Yeah.
So hata kuna muda najisikia vibaya, lakini sasa ilinibidi nifanye vile kwa sababu ili niache nafsi yangu free, yes, niwe niishi kwa furaha, kwa sababu haikuwa kitendo kizuri, si ndio? So kuhusu watu wengine ambao wanaongea, actually Baba Levo ni mtu ambaye anaongeaga muda wote kuhusu mimi, afu from nowhere sijaigi kumkoseaga, sijaigi kumuongelea vibaya. Sijajuaga anakuaga na chuki na mimi pia kwa sababu ya nini? Kwa sababu hata sidhani hata kwenye biashara yake kama anaingia pia katika mitikasi yake. Mimi na mitikasi yetu mingine kabisa, na ukizingatia sisi ni watoto wa mtaani ambao tumepitia shida zote. Ushanielewa bwana Lichi?
Nakuelewa.
Yaani ukielewa shida zote, amani shida zote. Hao unaona ni wanangu from kila siku nakwambia, yaani nikikwambia tangu wadogo, elewa hilo. Unanielewa?
Okay.
Ina maana kama tungekuwa tuko positive sisi wenyewe kwa wenyewe tungeshavurugana mpaka sasa hivi tungekuwa hatupo. Lakini angalia mpaka umri huu, mpaka na watoto, ukimwangalia Papi alikuwa mdogo kabisa. Sasa katika wote Papi ndio alikuwa mdogo kabisa. Lakini mpaka nao huyu hapa, au sio bwana?
For sure.
So unaona kiasi gani ambayo tunaishi kwa kujifunza na kuamini, kusikilizana na kupendana, au sio bwana? Kuishi real. Sio, unanielewa sijui.
Yeah.
Na nafikiri pia labda pengine Baba Levo kwa sababu nilimkanya show moja wapi hapo Velvet. Wanangu wanakumbuka. Aliambiwa bwana tulikuwa tuna show yetu, japokuwa show yetu nayo ilikuwa ina figisu vile vile. Lakini unajua lakini Mwenyezi Mungu akajalia tukajaza ile pale. Mimi na sisi ndio tunapajaza pale Velvet. Tukiwaga sisi show yetu wenyewe wanajua wale watu wa Velvet washatupa show zaidi ya mara kadhaa. Au sio bwana? So hiyo show tulikuwa tunazindua pale. Watu wakawa wengi sana. Kabidi aanze show brother Baba Levo. Mimi unajua bro bwana bidi uanze. Wenyewe sasa wenye show auanze Chino, aanze kabidi kabla amuulizeni mkubwa. Au sio? Mimi sina cha kujibu, mimi sina mamlaka ya kujibu, nimekuja juzi tu. Akaulizwa mkubwa, bwana vipi? Madogo na wewe wanasema aanze nani? Akawazingua, alijua wajinga. Yaani mimi Chino katoka juzi tu, sio unajua makozi yake.
Yeah.
Alafu nianze mimi, mwacheni hicho kianze mbele. Ai ai ai, bado alipozingua.
Yeah.
Tulivyoanza tulikiwasha, mbona tulichomwacha anajua mpaka leo hakupostiki hata ile show Instagram. Hakuposti. Kwa hiyo kuna vitu hivyo hivyo unaona kabisa moja hapo ambapo unajua ile Unajua muziki sometime au hata mpira kuna kuwa na ile competition fulani.
Kabisa.
Sasa kwenye show aga lazima hizo
Zitokee.
Zitokee.
zitokee. Sasa nahisi lazima itakuwa ilimchukua ile.
Kwa anayo hadi leo. Shida.